Analyzer,
Ulijinyima nipate mama, ulijituma nisikose mama.
Na jana siku ilikuwa poa. Leo pia nataka siku ikuwe poa kama jana. Na baba atarudi kweli? Ah, wewe usijali, mimi niko. Nakupenda ndugu yangu. Sasa wacha mimi niende hivi niende niangalie makaa yangu hapa angalau tupate kuni ya jioni. Najua unapenda kujituma, najua kila kitu itakuwa poa. Sawa. Wacha kwa siku kuende poa. Poa hata wewe.
Ulijituma nisikose mama.
Nani? Niaje ba?
Sawa.
Uko fiti?
Eh.
Hivi umeona dogo?
Dogo mgani huyo?
Dogo ile msanii bwana, usiseme umeanza kuzeeka mapema hivi.
Na nyinyi mnateseka.
Unajua hata mimi nataka nionekane kwa TV.
He he. Mo, kuja ujionee maajabu.
Naam kaka.
Kama nimefikia hapo acha mimi nijitoe.
Maajabu gani?
Ah, hata wacha tu.
Haya, tuangalie angalie maka yako tuone vile imefika.
Sawa.
Ama danka nao. Acha niwapigie. Hey, group ni aje? Mko poa? Tuko fiti, hata mimi nani niko fiti. Sifanyeni aje, tutakutana kuna ngoma nataka kurelease.
Dogo.
Ngoja kwanza ni kuna jamaa hapa, acha niongee naye alafu ndawapigia baadaye.
Na itaiva.
Hii niyo iko. Sasa hata kwanza tunatoa leo jioni niende niuze kiasi kimebaki itakuwa kuni ya jioni. Sawa. Na wacha mimi niende nitafute mama niongeze ongeze juu.
Ulijinyima nipate mama, ulijituma nisikose mama.
Aje dogo.
Fiti.
Yaani nimekutafuta kwa hiyo kijiji yetu bwana, naulizia watu hata wakujulikani bwana.
Sasa kwa kijiji, huko kwa kijiji kuna hata redio ama mtu mwenye ako na simu kweli?
Hapana dogo bwana, wewe ni msanii nafaa ujulikane kila mahali.
Hapana. Wewe hata vile uko hapo hivyo uko na simu.
Sina simu.
Aya, anyway, ongea yenye imekuleta.
Dogo bwana, mimi nataka nikuwe msanii bwana. Nionekane tu kwa TV kama vile unaonekana.
Unafika bei.
Bei inafika bwana, so useme ni pesa ngapi naweza nitoa kwa shimo?
Sasa mko na kitu kama kashamba hivi.
Mimi niko na shamba plot 2.
Ploti mbili.
Yeah.
Hiyo iko sawa, hiyo ploti mbili inatosha.
Na unajua iko karibu na Kasenda.
Iko karibu kwa kashenda kenyu kwa hapo juu.
Yeah.
Iko sawa, mambo iko fiti. Asa fanya aje? Uko na mtu ya kuni.
Sina sasa wewe ndio unafaa utafute kwa vile unawezekana.
Hello boss Rish.
Hello?
Kuna deal nimepata hapa.
Ehe.
Ni ploti mbili na imejengwa.
Inakaa.
Iko sawa kwa imejengwa, iko kila kitu. Wewe ni ukuja tu na pesa.
Okay.
Kwa unajua mimi ni mtu ya kurekodi wimbo. Asa nimepata msanii hapa hivi na hapa na shamba na huko.
Okay, sawa. Ako na makaratasi kila kitu.
Mimi natoa watu juu wanarudi chini. Yeah, harakisha yako kiasi.
Ko sawa.
Ulinipa chakula nikashiba, ulivalia matambara nikavalia viatu mimi.
Bili kaa hizi ndio tunataka.
Bei mtakuja muongelea hapa.
Sasa nataka nikubrand. Unasikia Shan, nataka nikubrand.
Brand.
Sasa nataka nikubrand ukuwe sawa. Hii mambo ingine niachie mimi. Nataka tu nikubrand ukuwe sawa. Umeona utamulika. Hii mapua utamulika tu. Utakuwa sawa. Wacha kuona wasanii wenye unaonanga kwa TV wanakaa tu hivi. Wewe utakuwa sawa. Unaona vile mimi nakaa? Sasa ni pesa ndio zinanitafuta, si mimi ndio natafuta pesa. Sasa si hata unaweza nipigie mamistari, lakini waacha. Enda mimi nishughulike shughulike na huyo jamaa akikuja tutapatana mambo, tutapangana baadaye.
Sasa uniache kwa hata kitu niende hivi nikijinice.
Sasa kwa saizi hauna simu, ningekuwekea kwa simu.
Nikupea agent ya mtu wa duka huko.
Aje iko kwa bank. Wewe enda alafu nitatoa.
Lakini sasa pesa hiyo plot na mimi nataka nijulikane bwana.
Kwanza nataka kwa hiyo plot kwa pesa ngapi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2, kila plot milioni 2 mbili.
Hiyo milioni 2 ni plot na hujaweka pesa ya kujenga. Unajua hata maji nilikuwa nachota mbali.
Yote kwa ujumla hiyo milioni 2, hiyo vitu zote ni pesa ngapi?
Milioni 4.
Milioni 4.
Eh.
Sasa milioni 4 kitoa yangu 3, niambie jamaa milioni 6. Mbili yangu nne ni yake na hiyo ingine tena nipe mbili. Lazima mimi na nitoke sasa niunde jina sasa hivi.